Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Leo kuna baadhi ya maeneo nchini ukizungumzia ushirika 7-8 iliyopita na namna alivyowatenda, si ndio? Yani wanauona ushirika katika sura ya mtu fulani aliyekuwa kiongozi wa ushirika hapa akawafanyizia. Sasa nataka kongamano hili litazame haya kwamba tunatokaje katika hiyo sura kwenda kwenye sura ambayo mtu akisikia ushirika anapata matumaini, kwa sababu hili ni tatizo lipo maeneo mengi ya nchi ambapo na Waswahili wanasema mtu akiumwa na nyoka akiona nyasi anastuka, sio? Walishaumwa Watanzania katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo haya ndiyo tuyajadili kwamba tunaibadilishaje hiyo taswira, kwamba ukitaja ushirika tu ni kama wale wale. Sisi hapana. Lazima leo tutoke humu na mkakati wa kitaifa, si ndio? Kongamano la kitaifa hili tutoke na mkakati wa kitaifa kwamba sisi wanaushirika tunadhani tukifanya 1, 2, 3 mwaka 2020 nusu ya Watanzania watakuwa katika ushirika, mwaka 2025 robo tatu, kitu kama hicho. Na namna gani ya kufika hapo? Kuna nchi duniani huku, ndugu zangu, karibia kila kitu cha wananchi wa kawaida kinaendeshwa kupitia ushirika. Benki, kilimo, nini, vyote vinakuwa vinaendeshwa kupitia ushirika, na wamepiga hatua kweli kweli. Lakini katika kutafakari, mwenyekiti, tuangalie na wasioupenda ushirika wanasema nini. Maana tusikae mle kwa vile sisi tumo, manake nyewe wote si mmo, Mkakaa kujipongeza tu. Jihamishieni na ule upande wa wasioutaka ushirika, mjifanye na nyinyi mko kule. Sasa mnauonaje ushirika mliomo nyinyi? Ni namna bora ya kujitathmini kwamba hivi hawa wanaopinga upinga maneno yao yakoje? Endeni mnalichambua moja moja kati ya hayo maneno kwamba ala, wanatusema wanaushirika wezi. Ehe, hali ikoje? Tunaiba kweli? Unaweza ukakuta jibu ni ndio. Ehe, kwa hivyo tunakabiliana vipi na wanaoiba na kutuchafulia taswira ya ushirika? Sheria tumebadili. Najua nyinyi hapa wataalamu mnajua, yawezekana wanaushirika hawaijui sheria yote kamilifu. Sheria tumebadili, itazameni, itazameni hata sheria ya ushirika. Wako wataalamu hapa utawapitisha katika hiyo sheria, itazameni. Kama ina mapungufu bado semeni kwamba sheria ya ushirika kama ilivyofanyiwa marekebisho bado pia ina mapungufu. Tunadhani likiongezwa hili au kikiondolewa hiki kipengele itausimamia vizuri zaidi ushirika, au kanuni zinaweza kutengenezwa za kuusimamia vizuri zaidi ushirika. Mimi nimechokoza tu kwa sababu maneno mengi yatazungumzwa huko ndani. Nitumie nafasi hii tena kuwashukuru waandaaji, na kwa vile hatujafika mwisho ndio tunazindua tu kongamano, niseme kwamba kongamano limefunguliwa, twende ukumbini tukachakatana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.